Kwenye eneo hili tumesema pia misongamano isiyokuwa muhimu si lazima iwepo, lakini mengine tumezuia moja kwa moja. Maeneo yote ambayo tumeyatangaza tunaendelea kusimamia, lakini na Watanzania waendelee kujiepusha kutofanya hayo ambayo tumeyatangaza. Tunaendelea kushauriana maeneo mengine ambayo si muhimu sana yafanywe. Kufunga harusi sio muhimu sana kwa sasa, watu wajiepushe. Kuingia kwenye maeneo ya mikusanyiko sio muhimu sana, watu wajiepushe. Tunajua kuna maeneo nyeti yenye maduka, hospitali, lakini kwenye masoko kwa lengo la kutaka huduma, basi wale wote wanaokwenda kupata huduma wazingatie umbali kutoka mtu mmoja mpaka mtu mwingine. Tunatamani tuchukue hatua zaidi, lakini tunaendelea kufanya tathmini ya maambukizi na kwamba tutaendelea kuchukua hatua kadiri tunavyofanya tathmini kwa lengo la kuepusha Watanzania kwenye janga hili. Tunajua Watanzania wetu wengi tunaishi kwa kupata leo na kula leo. Tukizuia moja kwa moja tunaweza kutengeneza tafurani ya hali ya juu. Lakini tunafurahi sana tunaona kupitia vyombo vyetu vya habari, kwanza vyombo vyenyewe vikitoa elimu kila siku kuanzia asubuhi mpaka usiku wa manane, ili kuendelea kuwapa tahadhari wananchi na kila mmoja kumtaka achukue tahadhari. Tunavishukuru sana vyombo vya habari kwa kazi nzuri wanayoifanya. Tunashukuru pia wasanii wanaotumia nafasi yao ya kuelimisha jamii kwa kutunga nyimbo za kuhamasisha jamii kuchukua tahadhari. Lakini pia eneo ambalo leo linatukutanisha hapa ni eneo ambalo nitataka kwa kweli nionyeshe shukurani kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwenu wadau, kwenu wafanyabiashara, kwenu wapenda maendeleo, kwenu mnaoudhika jambo hili kuendelea, mliotoa michango yenu kwa kuchangia kuisaidia serikali kuongeza upana wa mapambano dhidi ya maambukizi ya ugonjwa huu kwa kutoa michango yenu ya dhati kabisa, tena mikubwa ambayo sisi kama serikali hatukufikiria. Nataka nitumie nafasi hii kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla, lakini na Watanzania wote kuwashukuru sana sana kwa michango yenu mikubwa ambayo leo mmeiwasilisha hapa mbele yetu.
Excellency, enough has been said about this disease which has inflicted the whole world. We have to come together in good and bad days. Until this COVID-19 is defeated, we'll stand by you. We'll stand by your government. We'll stand by the people of Tanzania because we are together. Tupo pamoja. Puma Energy Tanzania, we will start today with a pledge of 50,000 liters of fuel to support all the activities government will embark on, from ambulances, government vehicles, and a lot of other activities that we know that you have to embark on as a government to defeat this COVID-19.
Kwetu sisi Wanaazaki, janga hili limemgusa kila mmoja wetu kwa namna moja au nyingine. Moja kwa moja naomba nishukuru sana uongozi wa nchi yetu chini ya Rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli kwa kutoa uongozi makini, mahiri, na ofisi yako Waziri Mkuu kwa kuweza kufanya uratibu wa nchi nzima katika kupambana na hili janga, lakini pia kwa Wizara ya Afya kwa kutoa taarifa zilizo sahihi ambazo sisi zimetuwezesha kufikia wananchi wengi zaidi na walioko pembezoni, kuhakikisha kila mwananchi anawajibika kwa namna moja au nyingine. Tunaleta mchango wetu wa fedha takriban shilingi milioni 79, na tunaahidi kuendelea kusikiliza yale yote ambayo serikali itataka tuyafanye. Tuko tayari kuendelea kutoa uzoefu wetu na kutoa nguvu kazi kutoka kwenye sekta yetu iweze kusaidia Jitihada za serikali katika kupambana.